Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso amesema wizara yake ipo tayari kutoa fedha ili kutatua changamoto ya maji wilayani Korogwe. Mheshimiwa Aweso ameyasema hayo alipokuwa katika ziara yake ya kukagua miradi ya uchimbaji wa visima vya maji wilayani Korogwe leo Aprili 16 na kuwataka wahusika wa mamlaka ya maji Korogwe mjini kusimamia vyema utekelezaji wa miradi hiyo, ambapo amesema ndani ya miezi 3 miradi hiyo iwe imekamilika na wananchi wanapata maji safi na salama.
Mji wa Korogwe umekuwa na changamoto sugu hasa juu ya swala zima la maji. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tuna mpango mkakati wa kuhakikisha kuyatoa maji ya mto Pangani na kuhakikisha mji wa Korogwe, mji wa Handeni, mji wa Muheza pamoja na mji wa Pangani unatumia mto huu na kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Tuna mradi wa zaidi ya bilioni 171 na mkandarasi yuko site na sasa wameshalipwa advance payment. Imani yangu mradi huu utakapokuwa umekamilika utaweza kumaliza kabisa tatizo la maji. Lakini sasa hivi tumeona kabisa adha ambayo imeipata wananchi hawa wa Korogwe, na tunajua ndio mradi mkubwa unajengwa. Sasa kwa muda huu wanaishije? Kwa jitihada kubwa ambazo tumezifanya za muda mfupi ni juu ya uchimbaji wa visima zaidi ya 7 ambavyo vitaweza kuingizwa kwenye mfumo ili wananchi hawa wa Korogwe waweze kupata huduma ya maji safi na salama wakati wakisubiri mradi huu mkubwa wa chini ya bilioni 171 ambazo zimetoa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kubwa tumeona kabisa chanzo hichi cha visima maji ni mengi, kwa maana tension maji ni mengi sana. Kwa hiyo kubwa ambalo tunawaelekeza wataalamu wetu kwamba wafanye sasa design ya huu mradi ili kuweza kuutekeleza kwa wakati, na imani miezi 3 tutakuwa tumeshaukamilisha ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma ya maji safi na salama. Na tumeomba uongozi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wote wakiwemo Mheshimiwa mbunge kusimamia na kufuatilia swala la utoaji wa fedha. Sisi kama Wizara ya Maji tutazitoa kwa haraka ili kuhakikisha kwamba tuna rescue hali wananchi waweze kupata huduma za maji safi na salama.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amempongeza Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa kuwa msikivu kwa wananchi, huku akiahidi kusimamia vema watumishi wa idara ya maji walioko ndani ya wilaya ya Korogwe waweze kutimiza wajibu wao ipasavyo ili miradi inayotekelezwa iweze kukamilika kwa wakati.
Na nitumie fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwamba kazi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari Amiri Jeshi Mkuu amekutuma unaifanya kwa weledi na chenji inabaki. Na sisi tukuahidi tu kama serikali kwa ngazi ya wilaya, yale ambayo umeyasema kuyasimamia tutayasimamia. Lakini zaidi tutaendelea kuhakikisha watumishi ambao wa maji ambao kwenye wilaya yetu wanatimiza wajibu wao. Tutawasimamia watimize wajibu wao, kwa sababu tunafahamu maji ni uhai, na kiu kikubwa cha Wanatanga, Wanakorogwe ni kuona kwamba adha ya maji inatokomea. Lakini sisi tunaangalia Korogwe kama imekaa kimkakati. Tunataka viwanda vije hapa, tunataka kuwe kuna masuala mbalimbali ya usafirishaji uje hapa, tunataka bandari zije hapa, tuna bandari yetu ya Tanga, lakini zile kavu zije basi hapa Korogwe mjini. Lakini nafahamu wawekezaji wowote wakienda sehemu yoyote wanauliza cha kwanza, maji yapo? Cha pili, umeme upo? Ardhi je? Ardhi tunayo, mipango ya umeme ipo, maji na mipango pia tunafurahi kuona mipango sasa tunaiona, na sisi kama serikali tutaisimamia ili mradi tu yale maono makubwa mazuri ya Mheshimiwa Rais yaweze kutumika kwa wananchi wake, ikiwa ni pamoja katika kufacilitate uwekezaji, lakini zaidi kumtua ndoo mama kichwani. Lakini niendelee kushukuru sana waheshimiwa wabunge kwa sababu hili wamekuwa wakiliongelea sana bungeni, na leo hii haya tunayoyaona ni matunda ya kazi njema inayofanywa na wabunge wetu pamoja na viongozi wetu kutoka halmashauri zetu zote mbili. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Waziri, kikubwa kwangu kwa kweli ni kushukuru kwa wepesi wako. Tulikwambia hii changamoto umefika mwenyewe na timu yako nzima, na mimi na imani na niwahakikishie wana Korogwe ndani ya mkoa wa Tanga ndani ya miezi 3 hatutaongea, wao wenyewe watatusimulia. Yaani hii ni wao wenyewe watakuja kwetu kusema ama kweli serikali makini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi na inachosema ndicho kinachofanyika. So zilongwa mbali zitendwa mbali, zilongwa zitendwa, kinachosema ndio kicho ambacho kinafanyika.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa Korogwe, mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Mheshimiwa Alfred Kimea amesema.
Na kushukuru wewe baada ya kuambia changamoto hizi. Cha kwanza tulikuomba utupatie visima ambavyo Vitatupatia maji kutuvusha kwenye hiki kipindi cha kiangazi, tukiwa tunasubiri ile miradi mikubwa ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan amekwisha kututengea kwa ajili ya watu wa Korogwe. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukushukuru kwamba ulituletea magari kwa ajili ya kuchimba visima, na hapa nyuma yetu ni kati ya kisima kimoja kati ya tulivyokuwa navyo 7 ambavyo vinachimbwa kwenye mji wetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini tunaomba salamu hizi zimfikie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali wananchi wake. Sisi watu wa Korogwe, changamoto yetu kubwa namba moja ilikuwa ni maji, na kama maelekezo yako ulivyotoa leo kwamba utatatua changamoto hii kwenye kipindi hiki cha muda mfupi, lakini ile miradi mikubwa itatatua changamoto ya maji kabisa kwenye mji wetu wa Korogwe. Sasa kwa kuwa ametufanyia kitu ambacho ilikuwa ni kero yetu kubwa na namba moja, sisi tunamwahidi kwamba mwakani kwanza namba moja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuna sababu Mheshimiwa Waziri, hatuna sababu mwakani kwenye serikali za mitaa kupoteza hata mtaa mmoja wala hata kijiji kimoja kwa ajili ya kazi kubwa ambayo serikali yetu ya CCM imefanya. Wananchi wa Korogwe hatuna sababu yoyote ile ya kufikiria namna nyingine.
Awali akizungumza katibu wa CCM mkoa wa Tanga ndugu Suleiman Mzee ameitaka serikali kusimamia utunzaji wa mazingira ili kunusuru vyanzo vya maji, ambapo ameitaka serikali kuondoa wananchi walioweka makazi kando ya vyanzo vya maji.
Mama amenunua mitambo kwa kila mkoa, tumekabidhiwa mtambo kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa maji kwa uchimbaji wa visima. Leo tumekuja kushuhudia visima 7 vya Korogwe na vyote vimepata maji mazuri kama mnavyoyaona, hayana haja ya mashine, kwa maana tunayo maji ya kutosha chini ya ardhi, na tukitumia vizuri mashine hizi tunaweza tukafika pahala tukaweza kuondoa kadhia hii ya maji kabla ya 2025. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa DC, tunavyo vyanzo vya maji tunavyovitegemea, vingi vimevamiwa na makazi na huduma mbalimbali za kijamii. Hapa ni kiombe sana serikali na kuielekeza vyanzo vyote vya maji, wale waliojenga, wanofuga, wanolima kwenye vyanzo vya maji, ili kutunza matunzo mazuri ya hiba ya nchi yetu, sababu maisha ni maji. Wakulima wanahitaji maji, wafugaji wanahitaji maji, lakini na sisi maisha yetu ni maji. Kwa hiyo lazima vyanzo vile tuvitunze, na kuvitunza lazima serikali mfanye ziara katika maeneo hayo, na baada ya ziara muende sasa yale maeneo walioingia ndani ya vyanzo vya maji wote wahame.